Siwaoni. Na wasubiri wengine. Tunataka tufanye kazi hapa. Amen. Haleluya. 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 Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Yakipiga. Yakiua. Yakipiga. Yakiua. Haleluya watu wa Bwana. Nami nawasalimu tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Isaya sura ya 61. Isaya sura ya 61 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Isaya 51 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Roho ya Bwana i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuganga waliovunjika mioyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofunguliwa, waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji watu hatari yao, kuagiza hao walio katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya taji ya maumivu. Haleluya! Tunasema ni Bwana asifiwe, Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana yuko mahali hapa, sema ameni. Yesu yuko mahali hapa, sema haleluya. Yesu yuko mahali hapa, sema ameni. Haleluya. Wanaona tumechanganyikiwa, haleluya. Tupo kwa ajili ya Bwana hata kama tumechanganyikiwa, lakini ni kwa ajili ya Bwana. Maisha yetu tumeyatoa kwa ajili ya Yesu, sababu tunajua alikotutoa, wala hatujali maisha mengine. Kwa Yesu kuna raha kama nini, kwa Yesu kuna raha kama nini. Haleluya. Haleluya. Amen. Majeshi, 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 majeshi yakipiga, yakiua. Hebu tafuta kugonga naye. Haleluya. Tugonge na wamama huku majeshi. Haleluya, wamama tugonge. Amen. Tugonge na upande huku. Haleluya, tugonge. Tupo kwa ajili ya Bwana na upande huu tugonge. Haleluya. Na watu wa madhabahuni tugonge. Haleluya, kwa Yesu kuna raha kama nini? Kwa Yesu kuna raha kama nini? Ndio maana tuko mahali hapa. Bwana amenipaka mafuta niwaletewe habari njema, sio habari mbaya, ni habari njema za Yesu, sio habari za dini, no, ni habari za Yesu Kristo, sio habari za ulevi, habari za Yesu Kristo, sio habari za waganga wa Kigoma, ni habari za Yesu. Yeye aliyekubali kukufia msalabani, aliyekubali kufa kwa ajili yetu. Ndio maana tuko mahali hapa. Haleluya, watu wa Bwana, haleluya, watu, haleluya. Ndio maana tuko mahali hapa kuhubiri habari njema za Yesu Kristo. Haleluya. Yesaya ya watu, sikilizeni, hatujaja kutangaza dini ya Anglikana, hatujaja kutangaza dini ya KKKT. Tumekuja kumtangaza Yesu, wala hatujaja kumtangaza mchungaji. Hata mchungaji hatujaja naye, lakini tuliyekuja ni mchungaji mkuu ambaye ni Yesu Kristo, aliyetutuma akasema ya kwamba nendeni mkachunge kondoo wangu, aliyetuagiza ya kwamba tuje tulishe kondoo wa Bwana. Ndio maana tuko mahali hapa. Haleluya, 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 haleluya mama, haleluya baba, haleluya. Vijana sijawaona, vijana wametutenga Bwana, wametutenga Bwana, wanatutengaje Bwana? Vijana wako wapi? Vijana wa Kigoma, vijana wa Kigoma, sogea sogea pamoja hapa. Sisi ni majeshi ya Bwana, maana mbingu imesema ya kwamba vijana wana nguvu na wamekwisha kumshinda adui. Asijaona vijana waliomshinda adui Kigoma, wako wapi? Wako wapi vijana hao? Wako wapi? Sogeni ungane pamoja hapa leo mpaka kieleweke, hatuondoki mahali hapa. Siku 8 za moto mpaka kieleweke. Watu wa Kigoma, sema amen. Watu wameteswa na magonjwa, wengine wameteswa na shida mbalimbali, lakini tuko mahali hapa kwenye siku ya leo ni kwa ajili ya kumtangaza Yesu, yeye ambaye hajawahi mahali akaacha salama. Kila mahali alipopita alitenda mema. Ndio maana alipopita kwetu tukasema lazima twende Kigoma. Tumetoka Dodoma tumeacha digrii kule, tumetoka Dodoma tumeacha elimu kule. Hapa tulipokuja tumekuja kwa Yesu, hatujaja na usomi tulionaye. Inawezekana tungekuja na usomi tusingeongea na wewe, lakini tumekuja na Yesu, yeye aliyempatanisha kwake, ambaye habagui masikini, ambaye habagui tajiri, yeye hajui cha msomi, yeye hajui ambaye hajasoma, yeye yote anatupenda. Ndio maana tumekuja mahali hapa, ndio maana tumekuja mahali hapa. Inawezekana tungesema twende kwa wasomi wenzetu, tungeenda Kigoma mjini, lakini tumekuja hapa kwa sababu Bwana ana kusudi na mtego wa noti. Haleluya! Haleluya! Majeshi, majeshi, majeshi ya Bwana, haleluya! Tuonge majeshi. Kwa Yesu kuna raha, kwa Yesu kuna raha jamani, kuna raha kwa Yesu. Unatuona tulivyo tuna raha. Haleluya, watu wa Mungu, hivi mnatuona tulivyo tuna raha. Haleluya, mnatuona tulivyo raha. Tuna raha jamani, tuna raha. Hatuteseki na uzinzi wa kukaa kwenye mapori, hatuteseki nao. Hatuteseki na ulevi unaokutesa, umelala kwenye mitaro, hatuteseki na huo. Hatuteseki na uchawi unashindwa kulala kupaa kwenye nyumba za watu, hatuteseki na huo. Hatuteseki na uzinzi wa kugaragara kwenye mapori. Huku kwa Yesu tukigaragara ni kwa sababu ya Yesu, hatuna shida, maana yeye ni Bwana wa vita, maana yeye ni mfalme wa amani. Amen. Haleluya. Tumekuja kwa ajili ya kazi ya kumtangaza Yesu, na tumekuja kwa ajili ya kutangaza Injili kweli kweli. Tumekuja kwa ajili ya kumtangaza mwanaume Yesu aliye kiboko ya wachawi wote, aliye kiboko ya waganga, aliye kiboko ya waganga wote, aliye kiboko ya mapepo majini, aliye kiboko ya magonjwa. Ndio tumekuja kumtangaza Yesu. Hatujaja kumtangaza mganga wako ambaye amekupiga na mbuzi hauna hata sasa hivi. Umepeleka mganga amekula, hata kuku hauna, umepeleka kwa mganga anakula, wewe mwenyewe baki masikini. Lakini tumekuja kumtangaza ni Yesu peke yake, yeye ambaye kwa wokovu kwake aliteswa yeye kwa ajili yetu. Kwa hiyo wokovu tunapata bure, hatupati kwa fedha, hatupati kwa mali, tunapata kwa neema ya msalaba. Maana alisema yote amekwisha Kalvari, yote amekwisha jamani, yote amekwisha Kalvari. Mganga ulikwisha Kalvari, mapepo yalishindwa Kalvari, hakuna kilichosalia, kilichosalia ni uzima wa milele. Haleluya, haleluya, watu wa Bwana, haleluya, watu wa Mtego wa Noti. Mnatushangaa, tumechanganyikiwa, tumevurugwa, tumevurugwa na Yesu, ndio tumechanganyikiwa na Yesu. Jamani, Yesu ni mzuri, Yesu ni mzuri jamani, Yesu ni mzuri hata kuliko uchawi ulionao. Yesu ni mzuri kuliko hata uzinzi. Yesu ni mzuri kuliko hata pombe. Maana umelewa, umekaa una ngeo nyingi, umejigonga gonga, umelewa, kati umelewa na kwa Yesu tunalaa, tunapendeza. Kwa Yesu tunang'aa hata kama hatuna hela. Jamani, haleluya! Ndio tunang'aa hata kama hatuna hela. Wakituangalia wanahisi kama tumetoka mahali fulani. Jamani, tumetoka shambani kama huku. Na sisi kwetu kuna mashamba, tunafuga na mbuzi, tunalima na tunafuga na mnalia na watoto wamekuwa masikini, watoto hawaeleweki kila kukicha, watoto Nao unalia na uzao wako, unatamani hata usizae, lakini kwa Yesu. Aya jamani, sinamuona yule kaka amelewa. Hebu jamani, jamani, Yesu asifiwe, Yesu asifiwe. Sisi hatuna shida kama zile, hatuna shida kama zile, lakini kwa Yesu tukilewa tunalewa na Yesu, tunalewa wokovu, mwana ndio neema tulionayo, hatuna shida. Aya, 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 aya. Na tukitoka hapa tunakwenda kulala, hatuhangaiki kama wewe mchawi kutoka hapa na bado unaenda kuroga wenzako. Tunalala tunapumzika, wewe unakwenda kuroga na upo hapa. Haleluya! Wananishangaa, wachawi mpo, wachawi mpo, wachawi mpo. Niliwaambia unapoenda Kigoma kuna wachawi, na mimi nakuambia kabisa, tuko hapa na Yesu, yeye aliye kiboko ya wachawi, aliye kiboko na waganga wote, aliye kiboko. Na mimi nakwambia wewe mganga unayedanganya watu, unawaambia lete mbuzi unakula, na wakati hata hujui tiba yoyote. Wakati wa Bwana umefika, wakati wa Mungu umefika. Enyi watu wa Kigoma, sikieni la Bwana. Yesu anawapenda, ndio maana tuko mahali hapa. Asingewapenda tusingekuja. Yawezekana tungekuwa mahali pengine, yawezekana tungekuwa sasa hivi tuko Arusha, yawezekana tungekuwa sasa hivi Singida, yawezekana tungekuwa Mbeya sasa hivi tunaitangaza Injili, lakini Bwana akasema majira haya ni kwa ajili ya watu wa mtego wa noti. Maana wanangu wamelia muda mrefu, wameteseka muda mrefu, lakini akasema nendeni wanangu wa UDOM, majeshi ya Bwana ninawatuma, hebu nendeni kule mtego wa noti mkawaambie ya kwamba yuko baba yao anayewapenda, ya kwamba yuko Mungu anayewapenda. Yuko Mungu anayewapenda. Anataka mwachane na uchawi, anataka mwachane na ulevi mlionao, anataka mwachane na uzinzi mlionao. Wadada mmeachane na uzinzi, wadada vijana mwachane na uzinzi. Hamjaolewa na watoto wanane nyumbani, unamwachia mama tu mzigo. Ayayayayayayayaya, wamama wanalia na wajukuu, wadada wameenda mjini kufanya umalaya, lakini leo sauti ya Bwana inakuita, maana umalaya haukufikishi popote. Utakufa na ukimwi, tutakuzika, utakuwa kama heshima itapotea. Umalaya hukupeleki popote, umalaya hukupeleki popote. Enyi vijana sikieni, uzinzi hupeleki popote, umalaya hupeleki popote, lakini yuko Yesu ambaye akiingia ndani yenu anakomesha hiyo dhambi, anawatoa kwenye hiyo dhambi, anawafutia hiyo alama ya dhambi. Uzinzi kwa Yesu hakuna, wala zina hakuna kwa Yesu, wala hakuna kuwaka tamaa, maana yuko mwanaume Yesu, yuko mwanaume Yesu ndani yetu. Tunatembea tunalinga kwa sababu hatuna uzinzi ndani yetu. Tungekuwa malaya kama wewe, yawezekana tungekuwa kudanga sahi, lakini Bwana ametukubali na ndio maana ametutuma mahali hapa kwa ajili yako. Unaniangalia, ninaposema umalaya unaniangalia, unaona kama ni kitu cha ajabu, wakati jana umelala kwa mume wa mtu na Mungu anakuona. Jana umelala na mke wa mtu na Mungu anakuona. Jana umelala na binti wa watu kijana na Mungu anakuona. Lakini sema umalaya unanishangaa, unaona kama ni ajabu. Lakini leo mwisho maficho na siri ulionayo mbingu inajua. Siku ya mwisho Biblia inasema hivi, kila mtu atasemewa hesabu ya matendo yake. Itakuwaje mchawi unayeniangalia hapa? Itakuwaje malaya unayeniangalia hapa? Fanya umalaya watu najua wakuone ndio, lakini Mungu anakuona. Unaloga watoto watu hawasomi, lakini Mungu anakuona. Umetafuna mpaka watoto wako, Mungu anakuona, Mungu anakuona. Lakini tumekuja kwa ajili ya kuleta injili ya wokovu, tumekuja kwa ajili ya kuleta injili ya wokovu. Haleluya! Watu wameteseka na magonjwa, lakini Bwana ametutuma kwenye siku hizi 8 ya kwamba wagonjwa ni lazima wapone, mapepo ni lazima yakimbie ndani ya watu, katika jina la Yesu sema amen.
Wamechoka na kesi. Leo mtu kapeleka amelala na mume wangu, ukapeleka kafumaniwa, amefumaniwa na mke wa mtu, huyu kafumaniwa na mume wa mtu, huyu kijana wa watu katorosha binti, huyu mara kampa mimba yule. Hao watoto wa watu wasomi wamegoma kusoma kwa sababu ya uzinzi na roho ya uzinzi iliyokamata. Lakini Bwana ametutuma kwenye siku ya leo na mpaka siku ya Jumapili lazima tuhakikishe operation ya moto, operation ya moto inapita. Wameroga watoto wa watu, hawaendi shule, wanaanguka mapepo, lakini tumemleta kiboko ya mapepo, tumemleta kiboko ya wachawi katika jina la Yesu. Mapepo yanakimbia, wachawi wanatetemeka, hata shetani naye anajua kwamba yuko aliye kiboko yake. Kwa hiyo wewe mchawi hutusumbui, kwa sababu baba yako shetani anajua ya kwamba Mungu wetu sio Mungu wa kawaida, ni Mungu ambaye anafanya mambo makubwa, ni Mungu anayetisha. Haleluya, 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 watu wa Bwana. Yeah. Majeshi ya Bwana, majeshi, majeshi yakipiga, yakiua. Hatuna mpango wa kuzika adui. Kama hutaki kuokoka, hatuna mpango wa kukuzika. Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Wengine wanaenda kanisani na bado ni wachawi, wanaenda kanisani bado ni walevi, wanaenda kanisani na bado ni wazinzi. Hatuna msaada nao. Wakikataa kuokoka, Jumapili tukimaliza, maana Mungu wetu ni wa utimilifu, atakachobakia ni kushughulika na wewe, kwa sababu Injili umeisikia na umeikataa. Haleluya, haleluya, taifa la Mungu. Haleluya, majeshi ya Bwana. Tugonge majeshi, tugonge. Haleluya. Sikiliza nyie watu, Roho ya Bwana i juu yangu, kwa sababu Bwana amenipaka mafuta kuwahubiri wanyenyekevu na masikini habari njema, kuwatangazia mateka masuala ya uhuru wao, kwa sababu kuna watu wamekuwa mateka wa zinaa, kwa sababu kuna watu wamekuwa mateka wa ulevi, kwa sababu kuna watu wamekuwa mateka wa magonjwa, kila kukicha kuishi hospitali. Lakini tumemleta aliyetangaza, anasema wakati wa kukombolewa ni sahihi, wakati wa kutangaza uhuru ni sahihi, lakini amesema hivi, ni kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa kwa ajili ya Kigoma, ni kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa kwa ajili ya Mtego wa Noti, kutangaza mwaka wa Bwana, mwaka wa mafanikio. Haleluya, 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 watu wa Bwana. Majeshi, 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 majeshi yakipiga, yakiua. Haleluya. Sikiliza nikusimulie stori moja. Sikiliza nikusimulie. Nyakati hizo Mungu anasema na Nuhu, anamwambia Nuhu, tengeneza safina, maana kuna gharika inakuja. Nuhu alianza kuipiga injili kama tunavyoipiga, ya kwamba wakati wa kutubu kutengeneza ni sahihi, tengenezeni na Bwana, maana kuna gharika inakuja. Atakayekuwa nje ya safina, atakayekuwa nje ya wokovu atabaki salama. Wakatusanga, wakamsanga Noa, wakamwona kama amepitwa na wakati kama unavyotuona, wakamwona kama Noa ni mshamba kama unavyotuona. Ukafikiria unavyofikiria sasa hivi tunapohubiri unasema kuna raha za dunia, kuna kale kabinti nimekaacha kule, kijana unazungumza unasema nitakaachaje sasa? Na leo wakati huo nimepanga usiku kuona nao, lakini wenzako walisema hivyo hivyo. Ulipofika wakati wa gharika, gharika lilipokuja, ile mvua ilinyesha, wafundi wa kuogelea kama watu wa Kigoma wanasema sisi huku kuna ziwa tunajua kuogelea. Waliogelea ndugu yangu, walikimbia iwezavyo, kama wanavyosema ya kwamba acha niteshe dunia, acha niteshe dunia. Tunakwambia habari za wokovu, unatuona kama tumepitwa na wakati.
Unatusikiliza kama wajinga ni wapumbavu. Ndio, kwa sababu upumbavu wa Mungu ni heri kuliko ujinga wako. Heri tuonekane tumepotea katika ujinga, maana tuna wokovu ndani yetu, maana tuna uzima ndani yetu. Tukionekana tumechanganyikiwa ni ndio, maana tuna wokovu ndani yetu. Haleluya! Sikiliza nyewe watu, ukituona tumevurugwa ni ndio, kwa sababu tuna uzima ndani yetu. Mnatutazama mnaona kama ni washamba. Ni kweli ni washamba, kwa sababu tumekubali kuwa washamba ili siku moja tukauone ufalme wa mbingu. Lakini wewe unayesema unatesa dunia, hautaki kuokoka, unajifanya uko busy na dunia. Ninakuonea huruma. Wale watu wakaanza kumtafuta Noa, wameogelea mbio zimeisha. Na wewe utakapofika wakati unapotaka kufa, utawatafuta wachungaji, saa hiyo hawatakuwepo. Utawatafuta wainjilisti, saa hiyo hawatakuwepo. Utatafuta hata wale watoto wa UDOM wako wapi, saa hiyo hatutakuwepo. Tutakuwa tumepaa na Bwana. Ninakuonea huruma utakapohangaika wakalia, Noa, uko wapi ndugu yetu uliyetuambia tutengeneze safina tufungulie, mbona wewe umejenga? Akasema hivi, wakati wa kujenga umeisha, na wakati wa kukaa ndani ya kuingia ndani ya safina haupo. Walioko ndani ya safina ndio hao. Kama uko nje itakuwaje? Wenzako waliangamia wote, walikufa kwa maji, walikufa kwa maji. Ndivyo dhambi ambavyo inakuonyesha sasa hivi kama ni nzuri, inakuonyesha sasa hivi kama ni tamu, lakini mwisho wa dhambi ni mauti, na Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Au utafanya umalaya, ukimwi utakumaliza, utaroga watoto wako, na wewe utakufa, utakunywa sana pombe za kila aina, lakini mwisho wa siku utakufa, au utafika mbali, mwisho wa siku utakufa. Ni heri tuwe katika Kristo, maana Biblia haisemi tutakufa, bali Biblia inasema hivi, Kristo katika Kristo wanalala katika mauti, maana siku ya mwisho watafufuka. Leo tutakapofufuka, Yesu anaporudi sio kitambo. Yesu anarudi sio muda, nyakati zote zimetimia, manabii wametabiri na yote yametimia. Ni swala lilobaki turudi kwa Yesu. Ndio maana tumeamua kuja kwenye hii kwa sababu tunajua Yesu yuko karibu kurudi. Haleluya! Majeshi, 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 majeshi yakipiga yakiua. Haleluya watu wangu, haleluya taifa la Bwana, haleluya watu wa Kigoma. Tuko mahali hapa sio kwa ajili ya kucheza, hatujaja kucheza mahali hapa. Tungekuwa tunakuja kuomba msaada, labda tumekuja na kila kitu cha kwetu. Tunachotaka ni wewe kuokoka. Hatukupeleki dini yoyote, ni dini yako ambayo wewe unaijua utasali, lakini ambayo Mungu anakaa hapo. Hatujaja kukuhamisha dini ulionayo, tumekuja kukuleta pendoni kwa Yesu, maana ndio kazi tulionayo. Kama tungekuja kutangaza makanisa, tungevaa matiseti anasema kanisa fulani, tungekuja na mabango anasema kanisa fulani, lakini tumekuja mahali hapa, tunachokitangaza ni Yesu. Pokea Yesu, mpokee Yesu awe mfanya Bwana Mwokozi wa maisha yako. Ukikataa kuokoka, sisi tukimaliza tunanawa mikono tunaondoka. Haleluya! Maana tumejitosheleza. Haleluya, tumejitosheleza, tunanawa mikono tunaondoka, tunaondoka. Hatuna msaada tena na wewe tutakuwa, lakini kwa nyakati tulizo lazima tukwambie ukweli, kwa sababu Biblia inasema hivi, kuna mwisho utakuja ambao Yesu atakapokuja kila jicho litamwona. Watu watatafuta wainjilisti, muda utakuwa umekwisha. Watu watatafuta Wachungaji wao wakuambia sala ya toba, muda utakuwa umekwisha. Watatafuta watumishi, muda utakuwa umekwisha. Saa hiyo ni kutangaza kisasi cha Bwana. Saa hiyo Bwana atakuwa anajilipiza kisasi, kwa sababu umetutuma kuhubiri Injili na umekataa kuokoka. Bwana atakapokuja itakuwa ni saa yake ya kulipiza kisasi. Itakuwaje dada yangu? Itakuwaje kaka yangu? Hiyo siku itakuwaje utakapoona watakatifu wanapaa kwenda mbinguni, lakini wewe unabaki na adhabu ya kwako itakuwa ni jehanamu ya moto. Haleluya, haleluya watu, haleluya vijana mnaoniangalia, ninaongea na nyie kwa sababu nina uchungu na vijana adui amewateka. Wako vijana wa kike hapa mpaka sasa hivi wametoa mimba 8 na bado yupo anajiona ni kuwa salama. Unahitaji neema ya Mungu, unahitaji neema ya Bwana, kwa sababu siku ikifika vile viumbe vitasimama mbele yake kwa ajili ya kukusitaki. Itakuwaje? Itakuwaje? Utalia, lakini hamna atakayekusikiliza. Tulikwambia wokovu ukakataa. Haleluya, haleluya. Tulikwambia wokoke ukakataa, ukatuona kama hatuna akili, kama tumepitwa na wakati, ukaona vijana kama wamevurugwa, wamepitwa na wakati. Kuna mambo mazuri duniani yanakutamanisha, lakini mwisho wake ni mbaya. Unatisha, unatisha ndugu yangu, unatisha. Huo mwisho wa dhambi. Mshahara wa dhambi ni mauti, mshahara wa dhambi ni mauti. Unatisha, bali karama ya Yesu ni uzima wa milele. Haleluya, haleluya, haleluya. Majeshi, tugonge, majeshi, tugonge. Tunalaa kwa Yesu, tunalaa. Hivi mnatuonaje? Mnatuonaje? Haleluya. Hivi mnatuonaje? Tunalaa kwa Yesu, tunalaa isiyo ya kawaida, tunalaa isiyo ya kawaida ndugu yangu. Tuliko kwa Yesu, tunalaa isiyo ya kawaida. Hatuna shida za kulala na hofu kama wewe unawaza wachawi usiku kucha. Haleluya. Asipite humu tunaanza kusema hey, mmeanza mmekuja, lakini sisi hatuna shida. Tukilala wakati wa kulala tunalala, maana Bwana anatulinda na yeye ndiye mlinzi wa kwetu. Biblia inasema hivi, Bwana asipolinda mji akeshaye alinda bure. Umeweka tunguli nyumba nzima, madawa kuku, yani umeweka kama mganga, na wewe unatia huruma. Tuliye naye ni Yesu. Hatuhitaji kuweka madawa, hatuhitaji kwenda kwa waganga. Damu yake ya msalaba iliyotoka pale msalabani, iliyomwagika kwenye ubavu, hiyo damu inenayo mema, ndio ushindi wa kwetu, ndio ushindi wa kwetu. Hatuna haja ya kuweka madawa, madawa ni uchafu. Haleluya, haleluya, haleluya. Wamenuna Bwana, wamenuna Bwana. Haleluya, haleluya. Hata kama mkinuna lazima tuihubiri Injili, maana aliyetutuma ni Yesu, sio wewe. Na hatujaja kuomba msaada, tumekuja kuhubiri Injili na tunataka uokoke, na kuokoka ni lazima kama kufa kulivyo lazima. Usipookoka utakutana nacho. Haleluya, haleluya. Na Jumapili tunafanyaje? Tunaondoka, tunaondoka, hatuna msaada na wewe. Achia ambaye hutarajii kama tunaondoka. Haleluya. Na tuna uhakika na Yesu tuliye naye, tuna uhakika na Yesu tunayemtangaza, na Mungu lazima afanye mambo makubwa mahali hapa. Wagonjwa lazima wapone, mapepo lazima yakimbie katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Haleluya. Lazima Kieleweke. Lazima kieleweke mahali hapa. Lazima kieleweke. Tuko na jambo moja tu la kumtangaza Yesu. Haleluya. Haleluya. Tuko mahali hapa kwa ajili ya kumtangaza Yesu. Tumesema kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa kwa ajili ya watu. Na kinywa chetu cha mkutano nasema hivi, saa ya wokovu ni sasa, sio kesho. Kwa sababu kesho yako hujui. Wapo wengi waliosema kama wewe, subiri kwanza nitaokoka. Mbele ya watu hawa ninaona aibu, nitamfuata mchungaji peke yangu. Hata nyumbani hawakufika, walikuwa ni mauti, kwa sababu hata dakika moja mbele yako hujui, hata sekunde moja mbele yako hujui. Anayejua ni Mungu. Ndio maana unaisikia sauti hii. Mungu ndo anataka uokoke, ni kwa ajili yako, sio mtu mwingine. Ukiogopa watu ambao wanakuzunguka, kaburini wendi nao, utaenda peke yako, tutakuzika peke yako na jeneza lako. Sisi tutalia wewe kama tulikuwa tunakupenda, lakini tutakufukia, utabaki peke yako. Ujue ni ishara ya siku hiyo Bwana atakaporudi, kila mtu atasimama mbele ya kiti cha hukumu akisema habari za kwake mwenyewe, akihesabiwa kwa habari ya matendo yake mwenyewe. Itakuwaje mashtaka yako atakaposomwa? Leo unafanya mambo kwa siri, tunaona ni Mkristo mwenzetu, tunaona ni kama mwenzetu, lakini siku hiyo ikifika unajua kabisa hata kama Bwana anarudi sahihi, wewe upo katika ufalme wa mbingu. Inatisha siku hiyo, ni siku ya hukumu, inatisha, ni siku ya mateso, inatisha, inatisha. Hiyo siku ni ajabu, inatisha, hiyo siku inatisha. Nione huruma watu ambao watakataa kuokoka.
Ambia wapone Baba.
Haleluya, haleluya, majeshi ya Bwana, haleluya, watu wa Bwana, haleluya taifa, haleluya, haleluya, watakatifu wa Bwana. Hawa watu wanatushangaa, unajua, wanatushangaa, wanaona tumepitwa na wakati, wanatushangaa, wanaona kama tumechanganyikiwa. Haleluya, wanaona kama bado hatuna akili. Wanaona kama bado tumechanganyikiwa hivi. Haleluya, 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 haleluya tena. Hebu tushuke tuvurugike tena, tuvurugike tena. Haleluya, haleluya, watu wa mama, haleluya, haleluya. Sauti ziko wapi? Sauti ziko wapi? Haleluya, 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 haleluya. Injili imefika. Naona mmekaa kimya. Injili imefika, imefika Injili. Ni saa ya wokovu wa mama, ni saa ya wokovu. Ninaona huruma. Unazionaje? Hivi mnaonaje watoto wenu tumeokoka namna hii afu bado hutaki kuokoka? Mnaonaje wa mama? Ninaona huruma. Mnapata shida, mnatuzaa kwa shida, lakini mmekataa kuokoka. Yaani unateseka ukiwa duniani na jehanamu unaenda kuteseka. Unaonaje wa mama? Haleluya, haleluya, haleluya. Mnajisikiaje? Mnajisikiaje jamani? Kwani msiokoke tu? Alafu kuokoka hakuna gharama kama kwa waganga. Kuokoka ni bure tu jamani. Kuokoka, kukaa kwa Yesu hakuna gharama, hakuna kutoa fedha, hakuna Ni wewe na moyo wako. Ukisema tu Yesu niko mahali hapa, yeye ajali maisha ambayo ulikuwa unayaishi, ajali dhambi ulizokuwa nazo, yeye ajali. Anachojali ukikubali kuokoka, anaingia ndani yako, anakufanya upya, anakufanya upya. Yeye akiingia ndani yako anafuta dhambi zako zote, anakufanya kiumbe kipya, anakufanya mwenye furaha tena. Ndio maana tuko hapa tunafurahi kwa sababu tuko na Bwana, tunaihubiri Injili kwa sababu Yesu yuko ndani yetu. Tunaonea huruma wa mama ambao na wababa wamekataa kuokoka. Inatisha hiyo siku itakuwaje jamani? Itakuwaje hiyo siku? Ninaifikiria hiyo siku itakuwaje wa mama? Hiyo siku inatisha. Ni heri uokoke sahi, ni heri uokoke sahi, kijana mwenzangu, hiyo siku inatisha. Itakuwaje na kuonea huruma? Itakuwaje? Itakuwaje hiyo siku? Inatisha jamani, inakuonea huruma. Ni heri uokoke sahi, kwa sababu wokovu ni bure, wala sio hela. Ndio maana tumekuja mahali hapa, tunachotamani ni uokoke. Haleluya, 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 haleluya taifa, haleluya, haleluya wa Tanzania. Mungu anatupenda jamani wa Tanzania, ndio maana ameruhusu injili ya namna hii. Unakataje kuokoka?
Unaanzaje kumwacha Yesu? Unaanzaje?
Aya. Ya. Unaanzaje kukataa kuokoka? Unaanzaje? Haleluya, haleluya, haleluya. Enyi wa baba, mnakataje kuokoka? Hivi mnakataje? Hivi mnatuangalia vijana wenu tulivyo, mnatuangalia nyewe mama, mnatuangalia tulivyo. Hebu tuangalieni vizuri jamani, tulivyo ndio tunalaa. Mnakataje kuokoka? Kwa mfano kwa Yesu kuna raha namna hii, kuna raha namna hii. Mnaanzaje kukataa kuokoka? Mnaanzaje kukataa? Ai, inashangaa watu wa mahali hapa wanakataa injili, inashangaa wanang'ang'ania uzinzi, wanang'ang'ania dhambi ambayo itaachilia kaburi. Wanang'ang'ania dhambi, wanang'ang'ania dhambi inawapeleka motoni, wanang'ang'ania bado, wameng'ang'ania, hawataki kuokoka. Jamani, kwa Yesu tunalaa. Biblia inasema hivi, onjeni muone Bwana yu mwema, onjeni muone Bwana alivyo mwema. Ukiona tumevuruga kwa sababu ya Yesu, tumekuja kumtangaza mahali hapa, tumekuja kutangaza habari njema za Yesu, tumekuja kutangaza habari njema za mwanaume Yesu, yeye aliyekubali kufa na kuteseka msalabani, yeye aliyekubali kufa kwa ajili ya dhambi zetu, aliyetuchukua sisi na dhambi za kwetu akatubeba mgongoni, akatuacha tukiwa salama, akapanda mwanaume msigo msalabani, akapanda pale msalabani mwanaume Yesu. Wale Wayahudi wakasema tumemkomesha, hawakujua ni mpango wa Mungu ulio kamili, hawakujua ni wakati wa Bwana ulio kamili, ya kwamba aliupenda ulimwengu, ndio maana ameshuka duniani. Hawakujua hiyo kitu. Walipoona kama wamemkomesha Yesu akafa pale msalabani, na Biblia inasema hivi, alipokata roho akasema imekwisha, imekwisha, dhambi zimekwisha, magonjwa yamekwisha, mateso yamekwisha, mapepo yamekwisha. Ndipo akaingia kazini kuzimu kwa ajili ya kupambana na shetani. O mwanaume Yesu, ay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 a, kaburi likafikiri limemmeza, kaburi likafikiri limemweza. Alipoingia kule kuzimu, pepo yakateteleka, mbingu ikashuka kule. Mwanaume aliposhuka kuzimu, alipokatikisa ardhi, makaburi yakatetemeka, makaburi yakatikisika, maana Yesu yuko huko. Aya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 , Siku ya tatu mwanaume Yesu akafufuka, akatoka na ushindi, akatoka na ushindi. Biblia inasema akamnyang'anya adui mamlaka yote, akapanda nayo, akatuachia na sisi. Kwa hiyo tuna mamlaka juu ya pepo, tuna mamlaka juu ya wachawi, tuna mamlaka juu ya magonjwa. Tukiamrisha lazima yakimbie mbio, lazima yakimbie mbio, kwa sababu tuna Yesu. Hey, ya. Hey. Tuna mamlaka juu ya pepo na wachawi, tuna mamlaka juu ya nguvu za giza yote. Tukitangaza Injili, tukisema namna hii, na nguvu za Bwana ziko mahali hapa. Na ninasema leo lazima mapepo yakimbie, lazima wagonjwa wafunguliwe. Kuna watu wameteswa kwa muda mrefu, lakini leo yuko Bwana mahali hapa. Lazima wafunguliwe, lazima wafunguliwe, lazima wafunguliwe. Sema amen. Haleluya. Aya, unaanzaje
Kumwacha Yesu?
Unaanzaje kumwacha Yesu? Unaanzaje kukata kuokoka? Unaanzaje? Unaanzaje? Haleluya! Majeshi, majeshi yakipiga.
Hivi bado tuna muda. Watu huku nina muda bado. Haleluya. Haleluya, kwa Yesu kuna raha.
Hatuchoki kukaa nyumbani mwa Bwana, maana kuna amani na furaha. Haya. Tutaimba na Bwana. Haleluya. Haya. Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi. Tutaimba na Bwana. Haleluya. Yeah. Hiyo siku ya mwisho tuliokoka tutaimba na Bwana. Haleluya. Tutaimba na Bwana, tutaimba na Bwana. Haleluya. Tutaketi na Bwana, tutaketi na Bwana. Haleluya. Yesu ni mfalme. Na kwenye kiti tutasalimiana. Haleluya. Tutasalimiana. Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha Upande huu, upande huu, upande huu. Tutaimba na Bwana. Haleluya. Tukizunguka kiti cha enzi. Tunasalimiana. Tunasalimiana. Watu wa Kigoma. Jamani, tutaketi na Bwana. Tutaketi chini na Bwana. Tutaketi na Bwana. Yeah. Tukiwa na furaha. Maana tumeushinda ulimwengu. Haleluya. Haleluya, majeshi ya Bwana. Majeshi, majeshi yakipiga. Tutafurahi na Bwana tukiwa enzini, tukiwa tumeushinda ulimwengu. Lakini ndugu yangu aliyekataa kuokoka, itakuwa ni msiba kwako, itakuwa ni kilio kwako. Maana siku hiyo Bwana tutakapokuwa tukiimba naye enzini, wewe utakuwa Jehanamu itakuwa ni msiba kwako. Ni heri ukubali kuokoka ili ukaimbe na Bwana. Ni heri ukubali kuokoka. Dhambi unayozifanya hazikupeleki popote, zitakupeleka jehanamu. Uzinzi unaofanya utakupeleka jehanamu. Huo uchawi ulionao utakupeleka jehanamu. Huo ulevi ulionao unakupeleka jehanamu. Ni heri uokoke, ni heri ukubali kuokoka ili ukaimbe na Bwana siku ya watakatifu tutakapotoa tukipaa mbinguni. Haleluya.
Haleluya, watu wa Bwana. Kwa Yesu kuna raha kama nini? Kuna raha nyie kwa Yesu. Kuna raha kwa Yesu. Kuna raha kwa Yesu. Fikiria. Fikiria kidogo. Hivi itakuwaje hiyo siku? Simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Mahali ulipo simama tu. Haleluya, watu wa Bwana. Simama sasa nione watu upande huu wakisogea. Sitamani kuona watu nyuma ya jukwaa. Na majeshi ya Bwana mkawasogeze wale watu kule nyuma. Mkawasogeze kidogo wasogee. Tunaomba watu huko waliokaa kule kwenye nyumba.
Hiyo injili hatukuona aibu. Hatukuona aibu. Funika macho yako, funika macho yako. Funika macho yako. Watu wa vyombo msitengenezee vyombo vizuri, vinapiga kelele. Hatukuona aibu. Hatukuogopa watu. Nyosha mkono wako, nyosha mkono wako. Musa. Nyosha mkono wako juu, nyosha mkono wako juu. Unasema nataka kuokoka. Wadada wazuri. Unasema nataka kuokoka, nyosha mkono wako juu. Nyosha mkono wako juu, nyosha. Majeshi ya Bwana yatakufuata. Nani yuko upande huu? Kuna kaka yuko pale nyuma. Yule kavaa jezi ya Yanga. Nisaidie kumsogeza hapa. Kavaa jezi ya Yanga yule, nisaidie kumsogeza. Nyosha mkono wako. Sikilizana. Kuna nguvu. Sasa nataka nione watu ambao wanataka kuokoka. Musa, niwekee nione mpaka. Watu wengine tunaweza kuwasogeza nyuma ili hawa watu wengine tujue namna ya kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Basi karibu mtu aliyeandaliwa kwa ajili ya kuongoza sala zetu. Wakati umenyanyua mkono wako juu, wewe uliyekuja kuokoka, nyanyua mkono wako vizuri juu. Nyanyua mkono wako vizuri juu. Sema maneno haya, sema: Bwana Yesu, ninakuja kwako jioni ya leo. Nimesikia habari zako, nami nimegundua nimejitenga na uso wako. Jioni ya leo na ufungua mlango wa moyo wangu, ninakupokea wewe Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Siku ya leo ninajitenga na uovu, ninageuka na kukupokea wewe Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia leo ninajiondoa kwenye kila maagano niliyojitamkia mimi mwenyewe. Ee Bwana, ninaomba unisafishe leo, unisafishe leo, uniondoe kwenye balaa, kwenye mikosi, kwenye kila ufalme wa giza. Hauna mamlaka juu ya maisha yangu. Leo hii Bwana, nimeokoka na kumpokea Yesu kuwa Bwana wa Mwokozi wa maisha yangu. Asante Yesu, asante Yesu, kwa kuwa Okoa. Amen. Weka mkono wako kwenye moyo, na watumishi wa Mungu wataomba na kanisa litaomba, na utauona mkono wa Bwana ukikugusa juu ya maisha yako. Kanisa, tutanyosha mikono juu ya watu hawa na tutakwenda kumuita Bwana kwa ajili yao. Na baada ya maombi haya, basi utaambiwa cha kufanya pale kwa jinsi ambavyo watu wamejipanga. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliyeumba mbingu na nchi, tazama ninawaweka mikononi mwako watoto wako hawa waliokupokea wewe Bwana kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Mungu wetu na Baba yetu, mfalme wa amani uliye hai Bwana. Baba, ni saa tena na majira na nyakati kama hizi. Tazama Bwana, watoto wako wa kike na wa kiume ambao Bwana wamekusanyika mahali hapa Bwana. Baba, tazama wamekutokea.
E Bwana, ninawasogeza kwenye ukuu wako, ninawasogeza kwenye neema yako, ninawasogeza kwenye wingu lako, ninawasogeza kwenye neema yako, ninawatenga na giza, ninawatenga na magonjwa, ninawatenga na balaa, ninawatenga na kila aina ya msiba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Tazama Bwana wamekutokea. Wamejitoa, wametoa mioyo yao Bwana na kukupokea mfalme wa amani. Baba, tunawasogeza mbele zako. Neema yako Bwana ikawe ndani yao. Neema yako Bwana ikawe ndani yao. Nuru yako Bwana ikawe ndani yao. Nuru yako Bwana ikawe ndani yao. Na kila nguvu za adui ambazo zitakuja ili kuwatoa nje.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, waguse maisha yao, waguse watoto wako, waguse wanapotembea, waguse wanapoishi, waguse kwa ukuu wako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Bwana Mungu wa majeshi, ninaachilia neema yako ikapate kuwafunika. Ninaachilia neema yako ikapate kuwa nao. Ninaachilia nguvu ndani yao. Ninaachilia uweza ndani yao. Ninaachilia mamlaka ndani yao. Na kila nguvu ambazo ni kinyume kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ninaondoa kila nguvu, ninaondoa kila giza ambalo lipo ndani yao, kila giza ambalo lipo ndani yao, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kila giza iliyo ndani yao, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Neema yako ikaonekane, baraka zako zikaonekane, katika jina la Yesu. Baraka zako watenge na kila giza, neema yako ikasimame kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Asante Yesu kwa sababu umetenda.
Baba, ninakutukuza, ninasema asante kwa ajili yao.
Heshima na utukufu na nguvu.
Asante Bwana kwa kuwa wewe Baba utakuwa ndani yao. Asante Yesu kwa utukufu wako Bwana. Baba, jidhihirishe ndani yao katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Pigia Yesu makofi vizuri. Kimbia. Sisi hatujaleta kitu kingine, tumeleta habari njema. Wana wa Msagamanoti, kama unamheshimu Mungu mahali ulipo na una afya, simama tuombe Mungu. Simama tu mahali ulipo. Kama sauti hii inasikika na wewe unayetembea tembea, tulia. Ni saa ya Bwana, ni saa ya Bwana. Tunataka tumuite Mungu aliyeshuka mahali hapa, na wale wagonjwa wao wanasogea mbele hapa. Hebu kama unanisikia, nyanyua mkono wako kulia namna hicho, huko kuliko. Nyanyua mkono wa kulia tu juu. Wabaki wale ambao hawana mikono. Nyanyua mkono wa kulia juu kama unanisikia. Tunataka tuliitie jina la Bwana. Wako watu wana pesa, ni wakuu, wanajua kuheshimu Mungu. Ongeza na mkono wa pili juu. Hebu namtamka maneno haya kama wewe ni mwana wa Masagamanoti. Sema ee Bwana Yesu.
E Bwana Yesu,
Kwa sauti sema ee Bwana Yesu.
E Bwana Yesu, jioni ya leo na siku ya leo nimeinua mikono yangu kukushukuru kwa sababu ya mkutano huu na habari njema.
Jioni ya leo na siku ya leo nimeinua mikono yangu kukushukuru kwa sababu ya mkutano huu na habari hii njema. Ee Yesu, ninaomba unapozuru wengine kwenye ardhi hii ya Sagamanoti, naomba usiniache, naomba usiniache, naomba usiniache.
E Yesu, ninaomba unapozuru wengine kwenye ardhi hii, Yesu mtagano, naomba usiniache, naomba usiniache, naomba usiniache.
Ee Bwana wa majeshi, wewe uponyaye, wewe unayeinua, wewe uliyetupenda, uliyetuletea habari njema, nami nasimama mtoto wako kwa mtego wa noti.
E Bwana majeshi, wewe uponyaye, wewe unayeinua, wewe uliyetupenda, umetuletea habari njema, nami nasimama mtoto wako kwa mtego wa noti.
Ee Bwana, usinipite, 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 usinipite.
E Bwana, usinipite, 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 usinipite.
Nguvu za giza zilizoletwa
Nguvu za giza zilizoletwa
Sikia, sikia, wewe uliyekaa hapo, kama umekaa na mtu anakusemesha ujue ndio jini lako.
Kwenye box.
Haujaja kusemeshwa na mtu, umeacha nyumba, umeacha watoto, umeacha kazi, umekuja kumsikiliza Yesu.
Wameangalia wamekosa.
Kama kuna mtu anakusemesha kulia kushoto, kaa sawa, ni jini lako hilo. Rakapakasayamokosoko rekopokosayamama. Wagonjwa wale waliyosema wao wamefika mbele hapa. Tunapoingia kwenye maombi, manake magonjwa, uwe una kansa, uwe na kisukari, uwe na tatizo lolote, uwe na jambo lolote, ni saa ya Mungu kukufungua. Kama uko nyuma huko una ugonjwa, una shida, kuna shida kwenye tumbo, kuna shida kwenye miguu, sogea hapa. Una shida yoyote, ukilala usiku hulali, sogea. Unaota mandoto ya ajabu, sogea. Ni saa ya kufunguliwa kwako. Watoto kutoka Dodoma wamekuletea habari njema. Usidharau, ni saa ya kupona kwako. Wewe unayekojoa kitandani, umejaribu, sogea, sio wewe. Utukufu na heshima vina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Utukufu na heshima vina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Imba, ni wewe. Abudu Bwana. Yeah. Wewe uliye mgonjwa, sogea. Utukufu na heshima. Yeah. Imba, ni wewe. Uliyefika mbele, wewe mgonjwa, nyanyua mikono yako juu, nyanyua mikono yako juu, nyanyua mikono yako juu, nyanyua mikono yako juu, uliyefika mbele. Wewe uliyefika mbele, nyanyua mikono yako juu, usimwangalie mtu. Ni saa ya kupona kwako, ni saa ya kuinuliwa kwako, ni saa ya kumuona Mungu, ni saa ya kuondoka mzima, ni saa ya kupokea muujiza wako. Jesus, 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 Jesus. Tunakwenda kumuita Bwana, tunakwenda kumuita Bwana. Huko nyuma kuna wahudumu. Wakati umenyanyua mikono yako juu, utaziona nguvu za Mungu zinapita.
Amen. Mshangilie Bwana. Mshangilie Bwana. Kanisa, mshangilie Bwana. Mwana wa mtego wa noti, mshangilie Bwana, mshangilie Mungu aliye hai. Watu wa Mungu, mshangilieni Yesu. Piga makofi yenye heshima na ukuu. Piga makofi yenye heshima na ukuu kwa Bwana ambaye ametenda maajabu. Leo ni siku yetu ya kwanza, lakini Mungu amemtumia mtumishi wake kwa level ya juu sana. Amemtumia mtumishi wake kwa viwango vya juu sana. Piga makofi ya juu mwana wa hapa. Piga makofi, hayo makofi yanafungua mlango. Hayo makofi yanafungua njia ya neema juu ya maisha yako. Kama watu wanaweza kushangilia vyama vya mpira na vyama vya siasa, piga makofi kwa Yesu aliye hai, wala usiogope. Heshima na utukufu vimrudie yeye Bwana. Haleluya, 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 haleluya! Mtego wa noti hapo vipi? Mwambie jirani yako na bado na bado na bado. Haleluya! Hebu shangilia Yesu, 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 Yesu. Yesu, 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 Yesu. Haleluya! Hebu piga kelele wakati unarudi sehemu yako ya kukaa. Bwana asifiwe. Amina. Mungu awabariki sana. Haleluya. Umepokea, tunaamini ya kwamba Bwana